Mambo vipi mwana FPL? Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha FPL Swahili. Anayekuletea ni yule yule bwana Ramadhan Mwanana kutoka Raha Media. Sasa kabla sijaondoka hapa nilipo, nikasema kwamba niweze kutoa ile segment yetu ya madini kwa ajili ya maandalizi mazuri kuelekea game week 10. Madini ambayo nimewaletea leo sasa pia ni kupitia changamoto ambayo ipo katika game zinazofuata, kwa sababu wachezaji wengi wazuri wanahitajika katika timu zetu, lakini nafasi ni chache. Kwa hiyo tunahitaji maamuzi yani maamuzi ya msingi sana kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa ni wazuri na wachezaji ambao wataturudisha on top katika ligi zetu, na wale ambao tupo juu basi tuendelee kubaki pale juu. Katika wachezaji ambao natamani sana niweze kuwaelekeza ambao ni wa muhimu sana wa kwenda nao katika madini ya wiki hii, Tanzanite players ambao tunatakiwa tuende nao katika game week 10, basi kama hauna Ollie Watkins mpaka sasa, basi jitahidi uweze kumpata Ollie Watkins kwa sababu ni mmoja wa mastriker ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi katika ligi ya Uingereza, na yeye na Mohamed Salah katika game week 10 ndio wachezaji ambao pekee wanategemewa au watu wanafikiria sana kuwapa captain katika timu zao. Kwa hiyo kutakuwa kuna 50-50 decision between the two. Kwa hiyo mtu anaweza kama captain Mohamed Salah au Ollie Watkins, kwa sababu wote wanacheza nyumbani na wanacheza against timu ambazo ni nzuri sana kwa kwao kuweza kupata magoli, kwa sababu Aston Villa wanacheza na Luton Town, lakini Liverpool wanacheza na Nottingham Forest, tena wanakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi Liverpool wakiwa nyumbani, basi matokeo ni mazuri kwa wakati wowote, lakini Aston Villa nao watakuwa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni kama hauna Ollie Watkins mpaka sasa, basi jitahidi uweze kuwa naye katika kikosi chako. Mchezaji wa pili ambaye ninawaletea kwa leo ni beki wa Liverpool, huyu ni Tsimikas. Yeye ni fullback ya kushoto, bado price yake ni ndogo sana kwa sasa hivi, na anakuwa ni first selection kwa sasa kwa sababu Robertson ameumia bega na anaweza karudi baadaye, lakini kwa kipindi hiki cha hapa katikati basi Tsimikas ni mchezaji ambaye atatumika sana pale Liverpool. Lakini mchezaji mwingine ni Bukayo Saka. Bukayo Saka amerudi kutoka kwenye majeruhi na tunaona kabisa katika game iliyopita alivyocheza na Chelsea, yeye alikuwa ni mmoja wa watu waliosababisha kuweza kusawazisha goli lile ambalo alifunga yule Belgium, na akawa ni chachu ya Arsenal kuweza kupata goli la kusawazisha, goli la pili. Kwa hiyo kama tunavyojua Bukayo Saka ni mmoja wa wachezaji wa muhimu sana pale Arsenal, na yeye akiwa wa muhimu ina maana uchezaji wake ni mzuri, na anaweza kupatikana set pieces, basi anapiga kona nyingi, anapiga free kicks nyingi, lakini pia ikitokea na penalty basi Odegaard nani, okay, Bukayo Saka ni mmoja wa wachezaji ambao wanatumika sana. Kwa hiyo hapa ndo tunapopata maamuzi magumu, kwa sababu Arsenal wanaenda kuwa na game nzuri, japo watakuwa na game ambazo zitakuwa ni tough hapo katikati, lakini kwa wachezaji wakubwa ni game ambazo wanaweza kukupa chochote wakati wowote. Lakini Spurs pia ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa muda mrefu, lakini hapa katikati tena inakuja kukutana na timu ambazo zitakuwa ni ngumu kidogo. Watakutana na Aston Villa hapa kati, watakutana na Man City. Kwa hiyo ni timu ambazo tunabidi tuchague wachezaji kwa umakini sana. Je, ni uwe na Son au uwe na James Maddison au uwe na Saka? Kuwa nao wote katika timu yako inawezekana, lakini kuna wachezaji utawaacha kama kina Mohamed Salah na wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo inabidi uchague between the two hapo, Son, Maddison na Saka. Wewe nipe chaguo lako katika hawa watatu. Unaambiwa uende na wawili, unamwacha nani na nani utakwenda naye? Mchezaji wa nne katika game week 10 ambaye tunatakiwa tumwangalie sana Brighton walikuwa na game ngumu sana hapa katikati na sasa hivi zinaenda kubadilika na wanaenda kuwa na game nzuri sana. Kwa Mitoma ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa ni muhimu sana kwa sababu tukiangalia Solly March yuko kwenye majeruhi sasa hivi. Kwa hiyo Mitoma ni mchezaji ambaye atakuwa anategemewa sana pale Brighton na ni mchezaji ambaye anaweza akawa anasababisha matokeo yawe katika position ipi, either yawe ni positive au yawe ni negative. Kwa hiyo kwa timu ambazo wanacheza nazo au wanakutana nazo kwa kipindi hiki cha game kama 4 5 ni timu ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo Mitoma ni mchezaji ambaye wengi wanamtarget kuenda naye katika kipindi hiki. Kwa hiyo mfikiria sasa, unamhitaji Mitoma katika timu yako, unamhitaji Bukayo Saka katika timu yako, unamhitaji Son Heung-min katika timu yako, lakini pia unamhitaji Bukayo Saka. Saka, Son, Maddison pamoja na Mitoma. Wote hao unawahitaji katika timu yako. Inawezekana ukawa nao, lakini je, uko tayari kusacrifice wachezaji wengine? Kwa hiyo ni maamuzi magumu sana ambayo unatakiwa uyafanye katika kipindi hiki. Na mchezaji mwingine ambaye ni wa muhimu sana katika timu yako na amekuwa sasa hivi akifanya vizuri ni Jarrod Bowen. Huyu Bowen bana amekuwa anatupia sana, yani wakati unakuwa ni mgumu kwa West Ham, lakini yeye anapata matokeo. West Ham wakishinda basi utasikia ametupia goli au ametupia magoli au ametoa assist. Yani ni mchezaji ambaye yuko very much involved katika performance nzima ya West Ham United. Kwa Bowen ni mchezaji ambaye tunatakiwa tuangalie sana kwenda naye kwenye game week 10, lakini angalia sasa una balance vipi wachezaji wako na wapi ambao wewe unaamini watakupa matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Na hiyo ndiyo best 5 yetu kwa weekend hii, wachezaji watano madini ambao unatakiwa uende nao katika game wiki hii. Na leo wiki hii nitakupatia wachezaji ambao ni wa muhimu tu. Sitaki kukupatia wale ambao ni masiso, hapana. Nitakupatia wale ambao ni wa muhimu tu, tuchague wisely wachezaji hawa ni yupi ambao unaweza ukaenda naye ambaye ataweza kukupa matokeo ambayo ni mazuri. Mimi nakupatia madini tuweze kupambana vizuri katika FPL Swahili, tuweze kukusanya pointi za kutosha katika mwezi huu wa Oktoba ili zawadi zetu tuweze kuzikusanya kama kawaida. Ulikuwa nami Ramadhani Mwanana, nikutakia maandalizi mema kwa ajili ya game week 10 hapo ulipo. Tuendelee kuwaburuza wale wa ligi ndogo ndogo, tuendelee kuwaburuza FPL Swahili huku mambo yaendelee kuwa yanataradadi. Mpaka kipindi kijacho, nikutakie maandalizi mema ya game week 10. Bye bye.